Ukisikia maandiko yanasema mauti inatawala, mstari wa 14, mauti ilitawala. Ukisikia mauti inatawala, maana yake inaamua nini cha kufanya juu ya maisha. Andika hiyo point. Mauti kama mtawala anaamua. Mauti kama mtawala anakuwekea maamuzi au inaamua. Mauti kama mtawala inaamua nini ufanye na nini usifanye. Na ukikrosi tu, ukienda kinyume na sheria yake, inakuondoa. Mauti kama mtawala inaamua nini ufanye na nini usifanye. This is very important point to note. Kwa sababu tunapoendelea kuomba hizi toba na nini, ni muhimu tukaijua mauti zaidi. Tumeshajua mambo ya dhambi, sasa ni muhimu tukaijua mauti vizuri. Biblia inatufundisha kumjua adui yako. Ukitaka kumshinda adui lazima umjue. Na mauti anaitwa adui. Biblia inasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni nani? Mauti. Kwa hiyo mauti kama adui lazima ujue kanuni zake. Kanuni mojawapo ya mauti, mauti inatawala. Na inatawala wapi? Inatawala kwenye malango ya kufanikiwa kwa mtu. Inatawala kwenye malango ya maisha ya mtu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa tunapoendelea kuangalia hiki kitu cha mauti, cha mambo yanayotokea. Sasa tunarudi pale pa jana. Mshtue jirani yako, mwambie tunarudi kwa jana. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuwepo jana, hilo tatizo lako sasa. Tunarudi kwa jana sasa. Tunarudi kwenye kipengele cha jana. Jana tulisema hivi kwamba dhambi ikishazaa mauti kuna mambo mangapi? Matatu. Si mnakumbuka eh? Ila nimekugusia kidogo tu ione mauti kwa upana kama mtawala. Nikasema kuna mambo matatu yanatokea. Jambo la kwanza, Mungu anatoa adhabu. Tulisema Mungu anafanya nini? Anatoa adhabu. Tukasoma hapa na tukaangalia mfano wa ile Yohana 5 sura ya 5 mstari wa 14. Nikaona kwenye kalenda ya KKKT ili ndio somo la mahubiri la Jumapili la Yohana 5 mstari wa 5 14 Jumapili ijayo. Lakini huyu jamaa ameteseka na ugonjwa miaka 30 ngapi? 38. Alafu anaambiwa tu kwamba angalia, umepona, hakikisha usije ukafanya nini? Dhambi tena. Nikasema pamoja na kwamba Mungu huwa anatoa adhabu na hukumu, lakini pia Mungu anatupenda sana. Na ndio maana pia ameweka katikati ya hukumu, anaachilia pia na nini? Na msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jana tukaomba hapa kwenye hicho kipengele. Sasa jambo la pili linalotokea, andika ili twende mbele sasa tuweze kupata kitu cha kutusaidia kuomba tena leo. Jambo la pili ambalo linatokea baada ya dhambi kisha kuzaa nini? Mauti. Mambo matatu yanatokea. Jambo la pili, shetani anapata uhalali wa kukutesa kwa sababu ya mashtaka ya dhambi iliyozaa mauti au ya dhambi juu yako. Shetani anapata uhalali. Shetani anapata uhalali wa kukutesa kwa sababu ya mashtaka ya dhambi. Shetani anapata uhalali wa kukutesa kwa sababu ya mashtaka ya dhambi juu yako. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 16, utaandika tu Luka 13:16. Ngoja nisome hapa, alafu kuna jambo Mungu atusaidie kulielewa hapa. Anasema, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Hebu sema, na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahim. Sema kwa sauti, aliye uzao wa Ibrahim. Alafu anasemaje? Ambaye shetani amemfunga. Shetani amemfunga. Ni wa uzao wa Ibrahim, lakini amefungwa na nani? Wale ambao tunakutana kwenye madarasa yetu yale ya kila mwezi wanakumbuka nilisema hivi kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa, ngoja niunganishe hapa ili tuweze kupata kitu.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Anasema hivi, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa wa ahadi. Mwangalie jirani yako, mwambie kama wewe ni Mkristo. Mwangalie usoni, mwambie kama wewe ni wa Kristo, wewe ni uzao wa Abraham. Mwambie wewe ni uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo huyu mwanamke tunayemuona kwenye Luka 13 ni Mkristo kwa sababu ni mzao wa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia inatuambia hivi, kama ninyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa nini? Wa ahadi. Na Luka 13 ile ambayo tumesoma mstari wa 16 inasema hivi, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, wa uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemtesa miaka hii yote. So Wakristo wanateswa na nani? Na shetani. Kwa nini shetani anatutesa? Ni uhalali wa mauti inayotokana na dhambi iliyoko katikati yetu. Na hawa ambao ni Wakristo tangu babu wa babu yao, tangu bibi wa bibi yao ni Wakristo. Mbona shetani ameiweka sukari kwenye hii familia miaka 38? Wanakufa na sukari. Shetani ndiye aliyewatesa. Shetani amepata wapi uhalali? Nimekuambia mahali popote ambapo dhambi imezaa mauti, shetani, hili ni jambo la pili, shetani anapata nini? Uhalali. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Mmenielewa? Hawa walio wa Kristo wa uzao wa Ibrahim, ambao miaka yao yote swala la shule ni issue. Kusoma ni tatizo. Mtu akisema tu anaenda kusoma ni tatizo kubwa. Wameteswa na shetani. Kilichofanya wakateswa na shetani ni nini? Kuna uhalali shetani ameupata. Nataka niwaambie, mahali popote penye mauti, andika hiyo, mahali popote penye mauti pana uhalali. Andika hivi, mahali popote penye mauti, mahali popote penye mauti pana uhalali, pana uhalali wa shetani kufanya anachotaka juu ya maisha yetu. Mahali popote penye mauti kuna uhalali wa shetani kufanya jambo lolote analotaka kwenye maisha yetu. Ukiunganisha na pointi yangu niliyoisema ya mwanzo tulikosoma kule kwenye Warumi, maandiko yanaposema kwamba mauti ilitawala. Kwa hiyo kama mauti inatawala, basi ujue na shetani naye anatawala. Ndio maana anaitwa Mungu wa dunia hii, anaitwa mfalme wa dunia hii, anaitwa mtawala wa dunia hii. Kwa ukiona kwenye dunia kuna mambo yanatokea ambayo hatuna majibu yake, lakini yanatokea kwenye hii dunia, uwe na uhakika tu kwamba shetani amepata nini? Uhalali. Kwa hiyo unapofanya toba na matengenezo, unaondoa uhalali wa shetani. Wangapi wameelewa? Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Hebu nyanyua mkono wako juu, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Hiyo sauti haitoshi kabisa. Sema Bwana Yesu, jioni hii ya leo, kama ulivyoingia kwenye hekalu kamsaidia huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, na mimi jioni ya leo ni wa uzao wa Ibrahim. Shetani ametutesa kwa muda wa miaka mingi. Saa hii e Bwana, kwa rehema yako, kwa huruma yako, kwa msamaha wako juu ya dhambi na mauti iliyotufunika, e Yesu wa rehema, ututoe kwenye maangamizo, ututoe kwenye mateso ya shetani mlaaniwa, katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo unaweza ukawa ni wa uzao wa Ibrahim kwa maana ya Mkristo, lakini unateswa na shetani. Tukirudi kwenye Warumi, unatawaliwa na shetani.
Anafanya maamuzi, kumbuka tulikotoka, anaamua afanye nini kwako na asifanye nini kwako. Kuna watu wanajiulizaga swali kwamba mtumishi, mbona kuna watu wako huko duniani hata hawasali, wanakunywa tu pombe, lakini hawapati shida yoyote, wana hela, wana uwezo. Mbona mimi ninasali kanisani alafu mimi ndio ninateseka? Kwa sababu wewe ni wa uzao wa Ibrahim. Wao mauti inawatawala, na kwa sababu kwa shetani wanapeleka mapato kwa shetani. Wanaendelea. Ni wa upande ule, hawana struggle. Wewe ukishakuwa upande huu lazima uwe na mapambano katika ulimwengu wa roho. Ni maombi yangu katika jina la Yesu, wewe uliye uzao wa Ibrahim, Bwana Yesu akuone jioni hii ya leo. Na dawa ni hii tu ya kufanya toba na matengenezo kwa ajili ya mauti inayotawala. Jambo la tatu linalotokea, andika. Jambo la tatu ambalo linatokea, mifumo ya maisha. Mifumo ya maisha inapokea adhabu yako na inakukatalia moja kwa moja usifanikiwe. Mifumo ya maisha. Yaani the moment dhambi imefanyika ikazaa mauti, mifumo ya maisha inapokea adhabu yako na inakukatalia moja kwa moja usifanikiwe. Mifumo ya maisha, mifumo ya maisha. Hiki ni kitu sasa cha muhimu sana hapa. Tutakapokuwa tunaanza kuomba ndio utaelewa vizuri, lakini natamani udake hiyo mifumo ya maisha. Hebu sema mifumo ya maisha. Mifumo ya maisha imetawaliwa na dhambi na mauti. Mfumo wa afya, mfumo wa elimu, mfumo wa uchumi, mfumo wa ndoa, yani mifumo mbalimbali unayoifahamu kwenye maisha imetawaliwa na hiki kitu. Sasa dhambi ikifanyika na ikazaa mauti, kwa maana ya uovu, ule uovu au ile mauti inaenda kukaa kwenye mifumo inayokuhusu. Kwa hiyo unaweza wewe ukawa hujafanya dhambi. Kumbuka tulikotoka, mauti ikatawala hata wale ambao hawakufanya dhambi inayofanana na nani? Na ya Adam. Kumbuka hiki kitu. Kama ni mfumo wa afya kwenye familia, au kama ni mfumo wa uzazi kwenye familia, ni eneo la uzazi kwenye familia, hata kama wewe hujafanya dhambi, kwa sababu tu hiyo mauti ipo inatawala, mfumo automatically unakukataa. Kiingereza hicho ndio kitakaa vizuri. Automatically mifumo inakukataa. Ndio wale watu ambao unaenda unafanya kazi, ghafla automatically tu kazi haziendi, biashara mpaka wengine wameshajiwekea, sisi kwetu hatufanyagi biashara. Unajua mtumishi, sisi biashara sio fungu letu. Mfumo unakukataa. Mfumo unakukataa. Unaweza ukatoka ukahama nchi, hata ukaenda kusoma nje ya nchi, lakini kama mfumo una mauti hauwezi kukubalia, kwa sababu ulimwengu wa roho ni popote, unaweza kufanya kazi popote. Bwana asifiwe. Hebu sema mifumo ya maisha. Sema mifumo ya maisha. Daka hicho kitu, hicho kitu tutakuwa tunatembea nacho kwenye haya maombi. Lazima utaje. Unaweza ukatubu kwa ajili yako, unaweza ukatubu kwa ajili ya familia, lakini ukasahau kutubu kwa ajili ya mifumo. Na mifumo ndio inayoendesha maisha. Systems. Maisha ya mtu ni mifumo. Kuanzia asubuhi mpaka jioni ni mifumo. Hata ulivyo wewe mwili wako ni mfumo. Unaweza ukawa vizuri kabisa kwenye mfumo wa damu, lakini una matatizo kwenye mfumo wa mifupa. Unaweza ukawa na tatizo, huna tatizo lolote kwenye maeneo mengine, mfumo wako tu wa chakula unaishu. Mfumo wako tu wa uzazi unaishi. Yaani mwili wenyewe huu ni mkusanyiko wa mifumo mbalimbali mpaka mambo yaendelee. Hata maisha pia uko nje pia yana issues. Ngoja nikupe mfano utakusaidia sana. Daudi kwenye ile Zaburi ya 51 alikuwa anasema hivi, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Mama yangu alinichukua mimba nini? Hatiani. Anajaribu kueleza hatia iliyokuwa kwenye mfumo wa uzazi wa mama yake. Anasema, Bwana unirehemu. Kwa hiyo Daudi anaishi kwenye maisha, lakini mfumo wa uzazi wa mama una hatia. Ile hatia Daudi amekutana nayo.
Na ukisoma kihistoria hao watu, ukirudi kule nyuma mpaka kuja kwa kina Rahabu kule nyuma, utakuta kuna ukahaba, kuna uzinzi, kuna ukahaba, kuna uzinzi, mpaka Daudi anakuja kuzaliwa kwenye mfumo huo. Kwa hiyo huo mfumo unakuja kumletea shida Daudi mpaka anakuja kuua mume wa mtu na anachukua mke. Lakini kilichomkosti, alikutana na huo mfumo kwenye tumbo la mama, kwenye mfumo wa uzazi wa mama. Tukizungumza kuhusu mfumo na mauti inavyotawala kwenye mfumo, hiki ni kitu kikubwa sana kwenye maisha, unatakiwa ukielewe kwamba vingine vyote uko sawa, lakini system imeharibika. Nikizungumza kuhusu mfumo kwa lugha nyepesi sana itakusaidia sana. Ni kama unavyobonyeza nyota 150 nyota 00 leli. Hiyo ni nini? Si umeona umejua? Sawa. Sasa kama una line hiyo alafu ukabonyeza nyota 150 nyota 002, haiwezi kukubali. Kwa sababu mfumo unatambua nyota 150 nyota 00 leli, ndio mfumo unakupa menu. Ukibonyeza tofauti hauna. Kwa hiyo mfumo ni kitu ambacho tayari kilishatengenezwa. Yaani maisha ya mtu yalishatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Tunapita kwenye systems. Sasa system tunazokutana nazo tayari zina errors, tayari zina mauti ndani yake. Na kwa sababu hiyo tunapita kwenye mifumo ambayo tunaikuta tayari ina mauti. Unaenda kwenye mfumo wa kanisa tayari umeshaharibika siku nyingi. Waliokalia viti, waliotangulia, wanaoongoza, waliokaa hapo tayari wameharibu system nzima. Ili wewe unayesema kwamba mimi ngoja niende tu niwe mchungaji, ile kanisa nitalinyoosha, kabla hujalinyoosha linakunyoosha wewe. Kwa sababu unalikuta tayari mfumo ulishatengenezeka hivyo. Yaani wakati wewe ndio umekaribia kufanikiwa kulinyoosha, ndio unakufa na ugonjwa wa moyo kwa hali ambazo umekutana nazo. Unakufa wewe alafu wanarudi kwenye mfumo wao. Kwa kuna vitu inabidi Mungu akupe hekima namna ya kupita. Wako watu ambao wanasema mimi nataka kwenda kushughulika na mfumo. Ngoja nikupe mfano mmoja, nafikiri nilishawahi kutoa mahali. Kuna watu walitoka hapa Dar es Salaam kule, wakawa wanaenda kuomba mlima Kilimanjaro. Wanasema Bwana ametusemesha, uchumi wetu umekamatwa kwenye mlima wa Kilimanjaro. Wakaondoka watu 7, wakaenda na mtumishi wao, wakapandisha mlima Kilimanjaro. Wenzao wanaenda kutalii mlima Kilimanjaro, wao wameenda kuomba mlima Kilimanjaro. Wakaenda wakaomba, tumefunga, tuna mzigo na familia zetu, uchumi wetu umekamatwa pale kileleni. Wakaenda wakaomba. Walivyorudi, mimi nimekutana na mmoja ana kwa ana, nimekutana naye na mmoja huyo amevimba kitu kama kansa, kimechomoka hapa. Goita sio goita, hospitali wamechukua testi, wamepeleka India, wamepeleka, havionekani, hakuna kitu kinaonekana. Yule dada siku hiyo naombea watu wamepiga magoti pale kanisani, nikamwangalia, nikabandika mkono hivi, mapepo yale yaliyokuwa yamekaa hapa yakasema, si ametufuata mwenyewe, aturudishe alikotutoa. Kweli nia yao ilikuwa njema, lakini waliuingilia mfumo ambao huo mfumo una kitu kingine. Sikiliza, namna ya kushughulika na vitu vigumu ambavyo viko kwenye familia au viko kwenye nchi, usikurupuke. Tafuta msaada wa Roho Mtakatifu kwanza. Usikurupuke. Kitu pekee ambacho unaweza ukakifanya wewe, kaa kwenye toba. Kaa kwenye toba. Ukishaanza kusikia moyoni, nyinyi bwana ni kule kijijini kwenu, usikurupuke. Usikurupuke kwamba sasa naenda kushughulikia watu wa kijijini, mifumo yao wenzio wameshaweka ya kwao, utakufa kabla hujafika. Mimi nafahamu mtu ambaye anaenda kuchukua udongo, tulikuwa tuna semina Dar es Salaam kule Segerea, akaenda akachukua udongo Morogoro kwa ajili ya kuja kuombea. Mimi sijawaambia watu walete udongo, wala sijawaambia watu, nilikuwa nafundisha somo la ardhi, nikamwambia tutaomba, na niliwafundisha kabisa, nikasema ardhi ukigusa hapa, ardhi ni kama kompyuta, ukigusa hapa inaweza ikaenda kijijini kwenu Moshi. Unaweza ukaisemesha ardhi iliyoko Sumbawanga kutokea hapa, kwa sababu hichi ni kipande cha Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo una mamlaka, kazi yako wewe ni kucross mipaka tu. Kucross mipaka kwa maana ya kwamba ili eneo lina mmiliki mwingine, ukitoka ukienda kiwanja kingine kina mmiliki mwingine. Ukitaka kuombea inabidi uombe maombi ya kucross hiyo mipaka, uombe uhalali, kwa sababu kama unataka kwenda kwenu Moshi na unaombea hapa Dodoma, kuna viwanja vingi sana hapo njiani, kuna mikoa, kuna wilaya, kuna mipaka mingi, lazima uwe na access ya kupita kwenye mipaka mpaka kufika kwenu. Lakini sijawaagiza. Yeye akabeba. Yule mama akabeba udongo kutoka Morogoro. Wamepanda mabasi yale ya Morogoro, wakati ule hakuna SGR. Wamepanda mabasi ya Morogoro saa 12 asubuhi, amefika saa 2 usiku Dar es Salaam. Use your physics to explain. Havieleweki. Gari inaharibika, wanabadilisha gari, gari inakamatwa na trafiki. Wanabadilisha gari, gari sijui inafanya nini, mara foleni. Saa 2 usiku kaja na kaja. Alafu sasa sio tu kwamba kaja, udongo wenyewe kausahau kwenye gari iliyoharibika. Yaani begi imepotea. Begi limepotea. Nakumbuka wakati ule tulikuwa semina kule Dar es Salaam, huwa tunachelewa kidogo. Unasimama saa 1 mpaka saa 2. Saa 2 ndio tuko kwenye maombi. Namuona huyo mama anaingia mlangoni pale. Nikasema huyu mama mbona leo kachelewa hivi? Kumbe alienda jana kuchukua udongo Morogoro alikozaliwa. Kwa hiyo namuona anakuja hapo, ana hema anaingia. Kaja pale sijui, nikasema huyu ana nini? Sisi tunaomba lakini moyoni najiuliza huyu ana nini? Ghafla kwenye maombi anakuja anatapika hapo mbele yale mapepo, na anasema katufuata Morogoro mwenyewe na tumemkomesha, udongo hajaufikisha na yeye bado kidogo asifike na yeye. Asante Yesu, Mungu ameona bidii yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo udongo haujafika na yeye bado kidogo asifike. Kaondoka na gari ya kwanza saa 12 asubuhi ili awahi kazini, alafu jioni aje semina. Kafika saa 2 usiku. Mfumo, hebu sema mfumo. Kuna namna ambavyo wanafamilia wameisuka mifumo kwenye eneo la ndoa au kwenye eneo la uchumi kwa staili ambayo lazima Roho Mtakatifu akuonyeshe. Kitu pekee unachoruhusiwa kufanya wewe ni toba. Toba itakufungulia mlango wa kuona, itakupa access. Andika. Toba inakupa access. Utaandika kwa Kiswahili, shauri yako. Kama hujapelekwa shule na wazazi wako, mimi hainihusu. Toba inakupa access. Toba inakupa nini? Access ya kujua nifanyeje. Ukikaa kwenye toba unapata kujua ufanyeje. Kwa mfano issue ya mifumo, huwezi kudeal na mifumo bila msaada wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anakuongoza moja kwa moja kwenye toba. Ukiingia kwenye ofisi yoyote, wale ambao tunaombaga nao yale maombi ya kila Jumatatu ya watumishi wa umma, huwa tunaanza na toba. Toba inakupa access ya kufika. Kuna mahali unafika. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mmenielewa hapo ya? Bwana asifiwe sana. Oh, sasa kidogo tu mbele, kidogo kabisa, kidogo kabisa. Andika kichwa kingine. Yaani Luka mistari miwili, andika. Andika hivi, unapotaka kuondoa madhara ya dhambi unafanya hivi. Andika hivyo hivyo, unapotaka kuondoa madhara ya dhambi kwa maana ya uovu au kwa maana ya mauti, unafanya yafuatayo. Hapa kuna mambo kama matatu. Sasa haya ndio yatatupa kifaa cha namna ya kuomba. Yaani kwa lugha nyingine, kwa mfano unataka kuombea uchumi, na huo uchumi kwenye concept ya somo letu, kwa sababu kuna njia nyingi za kuombea mambo ya uchumi. Kuna wakati unaweza ukaombea hela tu, lakini ukitaka kuombea uchumi kutokea kwenye eneo la toba na matengenezo, au ukitaka kuombea ndoa, au ukitaka kuombea familia, ukitaka kuombea kazi, ukitaka kuombea afya, kutokea kwenye toba na matengenezo, kuna mfumo hapa Roho Mtakatifu amenipa wa namna ya kuomba. Bwana asifiwe.
Ndio maana nikakwambia ukitaka kuondoa madhara fanya hivi. Kuna hatua tatu tu. Ya kwanza ina A na B. Sasa uniruhusu leo uandike tu, alafu nitakuelezea vizuri kesho, sawa eh? Ili tuombe. Alafu kesho ndo tunaanza. Nimekupeleka haraka haraka kwa sababu siku zimeshaisha, zimebaki siku tatu za kumaliza hapa kwenye madhabahu hii. Kwa nataka tuzitumie hizi siku tatu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, tuombe sasa. Yaani nikija hapa ni agenda alafu tunaomba, sawa? Lakini lazima ujue unaombaje. So unapotaka kuondoa madhara ya hiyo mauti inayotawala au dhambi iliyofanyika kwenye eneo lolote la familia yako. Kila mmoja hapa anajua wapi tumeathirika, wapi tumepigwa kifamilia, kwenye kazi na mahali popote. Kila mmoja anajua. Sasa ukitaka eneo la kwanza, hatua ya kwanza, andika, ni toba na matengenezo ili kupokea msamaha kutoka kwa Mungu na kurudisha uhusiano wako na yeye kwa upya, au uhusiano wa eneo unaloliombea kwa upya. Eneo la kwanza A ni toba na matengenezo ili kupokea msamaha kutoka kwa Mungu na kurudisha uhusiano wako na yeye kwa upya, au uhusiano wa eneo unaloliombea. Kwa maana kama unaombea eneo la afya, eneo la uchumi, lazima urudishe uhusiano. Kwa mfano maandiko yanasema, nalisema nawe katika kufanikiwa kwako, lakini hukusikia, kwa sababu ni tabia yako tangu ujana wako. Kuna watu leo mnapigika kiuchumi kwa sababu baba yako alipokuwa na hela, kila Mungu akisema naye wekeza viwanja, yeye alikuwa anacheza disco dancer, alikuwa anakunywa wanzuki na pombe za kienyeji. Mungu alizungumza naye wakati wa kufanikiwa kwake. Kwa hiyo sio tu kwamba hajawekeza, lakini alikosana na Mungu, lakini pia kule kufanikiwa kwake nako kulikosana na Mungu. Sio kama mnanielewa hapa. Kuna tofauti kati ya wewe kukosana na Mungu alafu uchumi wako ukakosana na Mungu. Kwa toba inahusisha vitu viwili. Mzee wako leo unataabika, unapata viwanja, sijui uko Mbalawala, sijui uko Ihumwa, sijui wapi unauziwa viwanja. Mzee wako alikuwa wapi? Mungu alisema naye wakati wa kufanikiwa kwake. Wakati wa kufanikiwa kwake. Baba yako aliingia Dar es Salaam mwaka 66. Leo mnakaa huko karibu na Kibaha. Wakati huo Kariakoo kulikuwa kuna miti tu. Mbona hajapata hata kiwanja Kariakoo? Wakati wa kufanikiwa kwake alikosana na Mungu. Kwa hiyo baada, nataka niwaambie, kipindi cha kupata ukikosana na Mungu, sio tu wewe, hata ile hali ya kupata inakosana na Mungu. Wanaokuja baada ya wewe wakitaka kupatana na Mungu, inabidi kwanza wapatane wao na Mungu, alafu na wapatanishe kwa damu ya kunyunyiza. Ndio kazi ya damu ya kunyunyiza. Damu ya kunyunyiza kazi yake ni kutengeneza upatanisho kati ya hali yenu ya kupata. Nilisema sielezi, ngoja andika. Bwana Yesu asifiwe. Andika, hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya kwanza. Nitaelezea vizuri kesho. Yaani kuna kitu kikubwa sana hapa ambacho huwa tunapigwaga chenga. Alafu tutachagua maeneo yetu matatu tutakayoombea kesho, Jumamosi na Jumapili, tutakapokuwa tunamaliza semina mahali hapa. Kwa hiyo hiyo 1A ni toba na matengenezo ili kupokea msamaha kutoka kwa Mungu na kurudisha uhusiano wako naye kwa upya, au uhusiano wa eneo unaloliombea. Hii ni muhimu sana. B yake kwenye hiyo moja, andika B yako, B kwenye hiyo moja. Kama ni watu au ni mfano wanafamilia au watu wa ofisi, kama ni watu unawaombea toba. Kwa mfano unataka kutengeneza kwenye eneo la ofisi au la familia, na andika tena, kama ni watu, andika hivyo hivyo, kama ni watu, nimekupa mfano wanafamilia au na unataka kuwaombea toba, Hawatasamehewa kwa ajili ya kwenda mbinguni, ila Mungu atageuza mioyo yao ili wafikirie toba na kurudi kwa Mungu. Kama ni watu unawaombea, hawatasamehewa ili waende mbinguni. Yaani Mungu hatasikia maombi ya mtu hapa atakayesema Mungu naomba familia yangu iende mbinguni. Hawaendi mbinguni kwa sababu umewaombea, ila Mungu atageuza mioyo yao ili wao watubu, kwa sababu dhambi ni ya mtu na toba ni ya mtu. Tumeelewana watu wa Mungu? Kwa unapoombea ndugu zako, usiwe na mzigo sana wa kuombea ndugu zako kwamba Mungu naomba dhambi zao ninazileta msalabani. Wewe una uwezo wa kupeleka dhambi za ndugu zako msalabani, ila una uwezo wa kuomba mioyo yao, majina yao yaende kwa Mungu ili awageuze watubu wao. Dhambi ni ya mtu na toba ni ya mtu. Imeeleweka hiyo? Nimekuwekea hiyo B kwa sababu tutakuwa tunaomba hapa na tutakuwa tunataja majina ya wanafamilia na maeneo mbalimbali. Sasa ni muhimu ukajua hii point kwamba kama ni watu unawaombea toba, hawatasamehewa kwa ajili ya kwenda mbinguni, ila Mungu atageuza mioyo yao ili wafikirie toba na kurudi kwa Mungu. Ndicho tunachokiomba, toba kwa ajili ya watu wengine. Kama unaandika in short, toba kwa ajili ya watu wengine ni kwa ajili ya kugeuza mioyo yao, sio kwa ajili ya wao kusamehewa. Aliyechukua mzigo wa watu ni Yesu peke yake tu. Hakuna mwanadamu anaweza kuchukua mzigo wa mwanadamu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, eneo la pili, tukiwa tunaomba sasa, tunakuwa tumemaliza mambo ya toba, tunakuja hatua ya pili, ni kuondoa uhalali wa shetani na mashtaka yake juu yako. Unaondoa uhalali wa shetani na mashtaka yake juu yako. Kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Kwa lugha nyingine, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Kumkaribia Mungu maana yake toba. Kumpinga shetani ndio hii ya pili, kuondoa uhalali wa shetani na mashtaka yake juu yako. Alafu ya tatu, hatua ya tatu, tunamaliza hapa leo, tunaomba kidogo, alafu kesho tunaanza sasa lile eneo ambalo lilikuwa tuanze jana, tunalianza kesho kuombea eneo la nini? La uchumi. Na kuna mambo ambayo lazima uyajue unapotaka kuomba kwenye eneo la uchumi. Wa watu wengi umepigwa. Asili ya kupigwa kwa uchumi ni dhambi, asikwambie mtu. Kuna mifumo ya kiuendeshaji wa uchumi, wataalamu wamesoma mambo ya economics iliyoko duniani, lakini nataka niwaambie moja ya kitu kikubwa ambacho kinaweza kikamfilisi mtu, kikammaliza mtu, kikamfanya mtu akastruggle au familia ikastruggle kwenye eneo la uchumi ni dhambi. Ni kazi ya mauti. Ni kazi tu ya mauti. Ukifanikiwa kuomba kwa concept hii, lazima Mungu afanye jambo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ngoja nikupe mfano. Leo nilikuwa naomba hapa madhabahuni mchana, alafu moyoni kuna hela nilikuwa naitaka. Nikamwambia Mungu, naomba urehemu ili lango la uchumi. Naomba toba, kuna hela naitaka. Kuna njia hii ambayo sijapata hela muda mrefu sana kwa njia hii. Najua kuna dhambi imefanyika kwenye hii njia, naomba unisamehe. Naomba urehemu ili lango. Naomba urehemu ili. Nilikuwa naomba hapa mchana. Nikatoka nikaenda zangu huko, nimepita hata sijafika mahali nilipokuwa naenda, kuna mtu akanipigia simu, mtumishi, Bwana asifiwe. Akanielezea ile njia ambayo mimi nilikuwa muda mrefu sana sijapata hela kwa njia hiyo. Akaniambia, kwa hiyo nitakupata wapi mtumishi? Yaani nina hiyo hela hapa. Nikamwambia uko wapi? Au uhitaji mimi nitakufuata ulipo. Lakini sikuomba kwamba mtu alete hela, ila kuna njia ilikuwa imefungwa, niliombea toba, Mungu akafungua huo mlango. Leo mchana hii madhabahu ni shahidi yangu. Mungu akafungua huo mlango, mtu akanipigia simu ambaye simfahamu, sina namba yake ya simu. Kwa hiyo kuna namna ya kuombea ili eneo kwa staili ya toba na matengenezo, kulirudisha lango hili la uchumi tena lifae kwako. Dunia hii ina hela, Tanzania hii ina hela, Dodoma hii ina hela. Kuna resources nyingi sana katika nchi hii. Lakini kwa nini wachache wanazo, wengi hawana? Kwa sababu wengi Hawajajua siri ya kushughulika na hivi vitu. Mungu anatusaidia wiki hii kwa jina la Yesu. Kwaresma hii lazima ikupe ushuhuda. Kwenye hii Kwaresma lazima Mungu akutengenezee ushuhuda. Hebu nyanyua mkono wako kwa Bwana, sema kwa jina la Yesu. Mahali tulipokwama kwenye eneo la uchumi, kwa njia ya toba na matengenezo, Baba uliye hai, rudisha tena kwa upya ile milango yetu ambayo imefunga katika damu ya Yesu. Turudishie kwa upya katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, imetosha sasa, saa imefika. Malango yetu yaliyonajisiwa, malango yetu yaliyofanyiwa dhambi, yaliyobeba mauti, yaliyobeba mauti, yaliyobeba hasira yako, yaliyobeba hukumu, yaliyobeba uhalali katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu yatakuwa wazi katika jina la Yesu. Sema amina kubwa kabisa. Kuna kitu Mungu atakifanya hapa, kuna kitu Mungu atakifanya na mtakuwa mashuhuda. These 3 days to come, kuna kitu Mungu atakifanya. Amini katika neno la Bwana. Amini tu katika neno la Bwana. Uovu na dhambi vikishafanyiwa toba kwenye eneo husika, lazima kuna mlango unafunguka. I can tell you kabisa, kuna mlango unafunguka kweli kabisa kabisa. Mimi nilifanya agano na Mungu kwamba kila gari inapokuja, yani kila namba ya gari inapobadilika, Mungu anipe uwezo wa kununua gari nyingine. Sasa unasema amen, kwani ni wewe? Nisema mimi ndio nilifanya agano na Mungu. Alafu mwaka fulani wakati namba zina change hapo kutoka C kwenda D, nika struggle sana. Nikasema Mungu, tumekosana wapi? Tumeshakubaliana mimi na wewe tangu namba A, B, C, lakini kutoka C kuja kwenye D nimepambana mpaka D naenda D Z Z. Yani gari ya D ilikuwa D Z Z. Yani maana yake nilikuwa nakaribia kufika kwenye C. Nikasema no, kuna kitu kimetokea hapa. Nikagundua kuna dhambi nilifanya, kuna uovu, kuna mauti imekaa pale. Hata kama una agano na Mungu, agano halikupi garantii ya kutokuadhibiwa kwenye dhambi. Tena wewe mwenye agano ndio Mungu anakutazama kweli kweli, kwa sababu anataka ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kufanya toba kwenye lile eneo, ndio nikapata fedha, nikanunua namba D Z Z. Kwa hiyo ilikuwa inapita namba na agano linanipita, lakini mlango ulikuwa umefunga. Tulikosana na Mungu mahali. Mwangalie jirani yako, mwambie tengeneza na Mungu. Mwangalie usoni, mwambie tengeneza na Mungu. Mwambie vitarudi tu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu na la mwisho kwa leo, kuamuru au kuiamuru kwenye mabano, kusemesha mifumo iliyokukatalia kwa ajili ya dhambi ili isafishike na iwe upande wako kwa ajili ya kukupatia vya kwako au kwa ajili ya kupitisha vya kwako. Si umeshamaliza kuandika? Kuiamuru, andika kuamuru. Kuiamuru au kusemesha mifumo iliyokukataa kwa ajili ya dhambi au kwa sababu ya dhambi, ili isafishike na iwe upande wako kwa ajili ya kupitisha vya kwako. Kuiamuru au kusemesha mifumo iliyokukataa kwa ajili ya dhambi ili isafishike na iwe upande wako kwa ajili ya kupitisha vya kwako. Mifumo iwe upande wako, lakini pia mifumo ipitishe vya kwako. This is very important. Kwa hiyo kuanzia kesho tunapita kwenye hii skeleton, sawa eh? Yaani hii ndio foundation yetu ya kuomba. Chochote tutakachokiombea kutokea kwenye eneo la toba na matengenezo, tunapita kwenye haya maeneo matatu. So please don't miss tomorrow. Amen. Jitahidi kuwahi, kesho ni Ijumaa, waambie nina ibada kanisani kwangu. Alafu mimi nashangaa, sijui kwa nini kipindi cha Kwaresma watu hawasemagi maofisini. Mbona wenzetu wanaenda kuswali saa hizi na wanaenda kufuturu? Mbona wakwetu wako maofisini mpaka saa 4 za usiku? Hapa kuna shida kwenye imani. Wala sio tatizo la nchi, ni shida kwenye imani. Kwani umeshawahi kuona kiongozi anafutulisha Wakristo? Hajawahi kuwepo. Maana yake Wakristo Hawatambui nafasi ya imani yao. Nilitegemea Wakristo kipindi hiki ndio watu wanajama kanisani kuomba, kwa sababu si Kwaresma, zinaenda kwenye ibada na nchi inaruhusu kila mtu kusali anavyotaka yeye. Kuna tatizo. Kuna tatizo. Tunapenda kazi sana kuliko kumpenda Mungu. Hiyo ndio jibu. Kwa hiyo kesho tutaanza hapa, sawa? Hizi siku tatu hizi kuna kitu nataka tukifungue hapa. Hata kama tutaombea agenda moja tu tupate majibu, basi atashukuriwa Yesu. Vingine utaendelea kuviombea mwenyewe. Naomba usimame. Angalia jinsi unavyosimama. Yaani unasimama kimfumo kabisa. Haleluya. Angalia hata hao praise team, hata mic hawajui kama zinashikwa au hazishikwi leo. Bwana Yesu asifiwe. Tupate nafasi ya dakika kama 10 hivi. Leo tumechelewa kidogo, jana tuliwahi kumaliza, lakini kesho tutawahi kuanza na kuwahi kumaliza pia. Kama dakika 10 hivi cha kusukuma maombi ya toba. Maombi ya nini? Ya toba. Kwa ajili ya kuondoa uhalali wa adui. Sawa? Tuliangalia ile eneo la kwanza la Mungu, lakini kuna hiki kipande cha shetani anapata uhalali wa kukutesa kwa ajili ya dhambi. Hebu fanya toba mahali ambapo shetani ameshikilia. Toba juu ya mahali ambapo shetani ameshikilia. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Sema tena, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Sema tena, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza,
unaweza Bwana, unaweza, unaweza.
unaweza Bwana.
Oh, ni wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaye.
Unayeweza.
Oh, ni wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
ni Mungu wetu, ni Mungu unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Concept ni moja tu ya maombi, uelewe hapo. Concept ni moja tu. Toba kwenye eneo ambalo shetani amepata uhalali. Kama umenifuatilia, hicho ni kipengele cha pili. Jana tulizungumza juu ya hukumu ya Mungu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Asante kwa damu yako. Sema kwa sauti, asante kwa damu yako. Katika damu yako Yesu, uhalali wowote wa adui shetani aliyoupata kwa ajili ya dhambi na makosa na uovu na mauti inayotawala saa hii, e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, ingilia kati hapo ambapo shetani ameketi, alipoketi shetani, aliposhikilia shetani juu ya maisha ya kwetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema hapo ambapo shetani amekaa, sema hapo ambapo shetani ameshikilia, amepata uhalali. Sema amepata uhalali wa kuvuruga maisha yetu. Saa hii e Bwana, ninapaombea toba, ninapaombea toba, naomba rehema yako, naomba toba kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Samehe Bwana, rehemu e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uovu ulipokaa, dhambi ilipokaa, ikampa uhalali shetani mlaniwa akashikilia hapo. Saa hii e Bwana, kwa rehema zako, kwa huruma zako, ingilia kati. Shetani mlaniwa amepata uhalali kwa sababu mimi mwanao nimefanya dhambi, kwa sababu sisi wanao tumefanya dhambi, tuna hatia kwenye hilo eneo.
Kuna hatia, kuna madai kwenye hilo eneo. Saa hii Bwana, kwa damu yako ya rehema, samehe Bwana, samehe Bwana Yesu uhalali wa adui aliyoupata akashikilia hali ya maisha yetu. Saa hii Bwana, samehe Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyanyua tu mikono juu, nyanyua tu mikono juu. Sema Bwana Yesu, kwenye eneo la afya. Sema kwa sauti, kwenye eneo la afya, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la kipato, eneo la tabia, eneo la uzao, kila eneo la maisha yetu ambapo adui shetani alipata uhalali, jioni ya leo naipeleka damu ya Yesu kwenye hilo eneo, naipeleka damu ya Yesu kwenye hilo eneo kwa ajili ya toba, kwa ajili ya msamaha. Hebu ipeleke damu ya Yesu kwenye hilo eneo, peleka damu ya Yesu. Ndio wewe ndio unajua ni eneo gani, wewe ndio unajua ni eneo gani. Achilia damu ya Yesu tu, ndio. Achilia hiyo damu ya Yesu, ndio. Sema kwa sauti, na achilia damu ya Yesu, ndio. Sema kwa sauti, na achilia damu ya Yesu, ndio. Sema kwa sauti, na achilia damu ya Yesu, ndio. Sema kwa sauti, na achilia damu ya Yesu, ndio. Sema, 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 sema. Tamka, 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 tamka kwa imani. Tamka, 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 tamka kwa imani, ndio. Tamka tu, tamka tu, tamka. Unavyotamka kuna kitu kinatokea. Ni kama unalegeza nati fulani, ndio. Ni kama unalegeza nati fulani, ndio. Tamka, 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 tamka tu. Yes, ndio. Shetani amepata uhalali. Sasa iachilie damu ya Yesu ikatengeneze uhalali kwa ajili yako sasa. Urudishe uhalali wako kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya Yesu, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya Yesu, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ndio. Yes, ndio. Ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu tu. Ni damu ya Yesu ili ikupe uhalali, ili ikupe uhalali. Ni damu ya Yesu ndio ikupe uhalali. Shetani ameshika eneo la ndoa kwenye familia yako, ameshika eneo la kipato, ameshika eneo la uchumi, ameshika eneo la watoto, uzao wa kiume au uzao wa kike. Hapo hapo aliposhikilia, wewe papelekee damu ya Yesu hapo, wewe papelekee damu ya Yesu kwa imani hapo. Unachotafuta ni uhalali. Unachotafuta ni uhalali, ndio. Unachotafuta ni uhalali, ndio. Unachotafuta ni uhalali. Unachokitafuta wewe ni uhalali. Unachokitafuta wewe ni uhalali kwa damu ya Yesu, ndio. Jesus. Naomba unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ninakukatisha hivi, lakini ni moto umeshawaka ndani yako, sawa? Ndani yako ni moto umefanya nini? Umewaka. Usiuzimishe. Toka jana mpaka juzi mpaka leo ni kama tunaenda kwenye hatua fulani. Tayari umepata maarifa. Jana tulikuwa tunaomba toba kwa ajili ya kuondoa hukumu ya Mungu. Leo tumeenda kwenye hatua nyingine, uhalali wa adui. Shetani anashikilia mahali kwa sababu anajua kuna uovu, kuna dhambi hapa. Ukitoka hapa, ng'ang'ana na hiki kitu. Sawa? Hii ndio agenda. Kama unaona ni eneo la uchumi, ni eneo la watoto wa kike, watoto wa kiume, ni eneo la ndoa, ni eneo la afya, unataka kuliombea, wewe ng'ang'ana hapo. Pale shetani alipopata kiti chake, alipopata uhalali wake, paombee toba, ondoa uhalali wake, muondoe kwenye hilo eneo kwa damu ya mwana kondoo. Kesho utapata ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Kwa hiyo kesho tunaingia kwenye ya tatu, Ya mifumo ndio tunashughulika sasa na eneo moja moja. Eneo la afya, eneo la uchumi. Tunaanza na eneo la uchumi, tuliweka pending juzi. Kama unataka kubadilisha mfumo wako wa uchumi, siku ya kesho ni ya muhimu kwako. Bwana asifiwe. Na tutakuwa na sadaka maalum baadaye. Ukija kutoa sadaka utachukua na bahasha kwa ajili ya sadaka maalum ya siku ya kesho. Naomba uchukue sadaka yako sasa kwa ajili ya jioni ya leo. Chukua sadaka yako ya jioni ya leo. Nimekukatisha, samahani. Najua ulikuwa unaendelea kuomba, na ukianzaga kuomba wewe kukatishwa ni issue. Unaweza ukaondoka saa 2 afu kesho ukasema tunachelewa kutoka. Hatutaki kuchelewa, tulikubaliana na Yesu anasema mkikubaliana kwa neno lolote hilo mimi nitafanya. Tumekubaliana tuwe tunawahi kutoka na basi tutimize hayo makubaliano. Amen.